Nilimwelekeza, nilizindua hiyo operation ya majambazi na wahalifu na ni ya kudumu, na nilitumia msemo wa kuwataka jeshi la polisi msiwachekee, wapeni show ya kutosha watakaojaribu. Matokeo yamekuwa mazuri. Aliyejaribu mmoja anaelewa nini kilichofanyika. Mkoa umetulia na tunataka uendelee kutulia ili wananchi wetu wawe salama, wafanye shughuli za maendeleo. Sasa haishii mkoani. Nimewaagiza wakuu wa wilaya, ajenda ya ulinzi na usalama iwe ya kudumu, sio nguvu ya soda. Kwa hiyo ajenda hii ianzie katika mtaa, kule kwenye mtaa watu ndo wanakokaa, kwenye kata, katika wilaya. Temeke iwe salama, wote kwa pamoja tushirikiane. Mkoa wa Dar es Salaam ni lango, hapa ndo uso wa nchi. Mkoa huu ni mkubwa, bandari iko hapa, uwanja wa ndege wa kimataifa upo hapa. Tunapokea wageni wa mbali mbali hapa Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kwa sasa haiko katika hadhi hiyo. Leo ukitoka airport, juzi nilienda kumpokea rais wa Botswana. Yaani nilikuwa natamani kwamba kama labda gari zao zile zingekuwa hazioni nje. Maana kuanzia airport unakuja mpaka Mnazi Mmoja, vibanda, takataka, moshi, mtu anapika kwa gesi, mtu anapika kwa mkaa, anatupa takataka popote, vibanda vyote kote, piteni barabara zote utaziona. Ni aibu. Kosa sio la wale wanaofanya, kosa ni sisi tulisahau wajibu wetu wa kuwaweka vizuri. Vibanda kila mahali, hakuna mahali utapita vizuri. Paving zile za kupita kwa watu sasa vibanda. Nendeni shule ya msingi Bunge, mbele vibanda. Nendeni IFM, vibanda. Mtu anasafisha sufuria yake na ukoko anamwaga kwenye barabara ya lami. Nenda daraja la Kijazi, marehemu alituambia pale tuwe tunapiga picha, watu wanauza supu, wanauza miwa, wanauza vitunguu, daraja lile. Kwa hiyo uongozi ni kutambua tatizo na kulirekebisha. Ukiwa unajua tatizo na wewe uonyeshi njia ya kuwatatua tatizo, wewe pia ni tatizo. Mimi lawama hizo sizitaki. Nachukua wajibu wangu wa uongozi ni washawishi waheshimiwa madiwani kwamba lazima tuiweke Dar es Salaam safi. Nitawaletea mpango wangu mzuri Nimeuandika, nimeshirikisha na wataalamu. Mpango ambao nimeelekeza mle ndani una mambo makubwa mawili. Mpango ambao unasema namna ya kuweka mkoa wa Dar es Salaam safi na namna ya kuwapanga vizuri wafanyabiashara ndogo ndogo. Maana yake hatuwaondoi, ila kuwapanga vizuri, wafanye biashara zao vizuri, wawekwe mahali ambapo hawatapata bugdha, lakini wakaturuhusu pia tufanye usafi. Hivi mtu aliyejenga kibanda kwenye mfereji, utauzibuaje huo mfereji? Tuambizane ukweli tu. Mtu ambaye amejenga kwenye mtaro, huo mtaro utauzibuaje? Ukienda pale Lumumba hapa, kama unataka kuja Umoja wa Vijana, eneo lile mimi nimeishi liko wazi vizuri tu, lakini nimekuta saluni, maduka ya simu. Nikauliza, hivi hapa kuna mtendaji wa mtaa? Kuna mtendaji wa kata? Kuna watu wa manispaa? Nikagundua kwamba naamini kuna mahali tulibaki bila kutoa miongozo. Hawezi tu kuibuka. Na mtu anajua kabisa kwamba hapa nilipo sio mahali pazuri. Kwa hiyo mpango wangu nitauleta kwa madiwani wote na mkurugenzi na mkuu wa wilaya, mridhie hawa madiwani hata wapate siku moja tu waujadili mpango huu wa kufanya Dar es Salaam safi na kuwapanga vizuri wafanya biashara ndogo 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 katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ili muone athari zilizoko kiusalama, kibiashara, kijamii kama tusipopangana vizuri. Hivi tukiruhusu kila mtu atembee na mitungi ya gesi, kuna usalama? Alafu hatuyaoni kweli? Mimi mwenzenu nimeshajipa ujasiri wa kusema ukweli. Naomba ushirikiano wenu. Kuambia hatuwezi kuwa na mahali ambapo unaweza ukapika mahali popote. Tutakwambia hapa hapafai kupika, sasa kapikie hapa, na mtu asikuguse. Hapa ulipo uko salama. Hapa ulipo umewaziba watu watembea kwa miguu. Hapo ulipo unatukwamisha sisi kuzibua mitaro. Utawekaje kibanda alafu unakimwagia na zege? Maana yake wewe tukija kuzibua mtaro useme hapa ni kwangu.